Hujambo na karibu. Ni Jumapili nyingine ambayo tumejaaliwa ni kukaribishi wewe uliyeketi unayetufuata kidijitali, na iwapo ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi, karibu na ujihisi PCEA Kitengela Township ni mahala palipo na wema, nasi wana News Team tunakuenzi na matangazo ni kama yafuatayo. Meza ya LCC inatoa mwaliko kwa mankuli ya jioni kwa wanandoa wote, Couples Dinner. Siku ni Ijumaa ya tarehe 14 mwezi ujao wa 8. Mahala pa hafla hiyo ni GMC Kitengela na Kasisi John Muhinya atahutubu. Malipo ni shilingi 4,000 kwa kila wanandoa. Paybill ni 324033, akaunti weka Couples Dinner. Ujumbe wa malipo uwasilishe kwa Bi Esther kwa nambari 0721 293 228. Mwisho wa kulipa ili kupata nafasi ni tarehe 7 mwezi huo wa 8. Meza ya wanaume PCMF inatujuza imeandaa maonyesho ya biashara ya mwaka huu, Business Expo Year 2026, na hivyo inatoa mwaliko kwa wanabiashara kwenye maonyesho ambayo yatakuwa kwenye uga huu wa kanisa Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa 8, na kunao manufaa tele ya kuonyesha bidhaa zako. Usajili wa kupata nafasi katika makala haya unaendelea na kunavyo vitengo vinne. Platinamu ni shilingi 200,000, dhahabu ni shilingi 30,000, fedha shilingi 10,000 na shaba shilingi 5,000. Kwa maelezo zaidi zungumza na Bwana Anthony kwa nambari 0724 504 546 au Bwana Rubui 0722 785 786. Fursa hii ni ya kipekee kwa kukuunganisha, kukutambulisha na kukuza biashara yako. Meza ya akina mama ya hapa Township inajulisha wanawake mkutano wao wa maombi wa hiyo kesho Jumatatu umehairishwa kwa sababu ambazo haziwezi epukika. Nayo meza ya akina mama ya parokia inatukumbusha baada ya ibada hii ya Kiswahili, mkutano wao wa maombi utafanyika katika kanisa la PCEA Ebeneza. Wanawake wote tunaulizwa kuhudhuria na usafiri utakuwepo. Meza hiyo hiyo ya wanaume inajuza waume ziara yao ya mwaka, annual retreat, itafanyika tarehe 16 mwezi wa 9 hadi tarehe 19 mwezi huo wa 9, ni Jumatano hadi Jumamosi, na itakuwa mjini Mombasa. Malipo ni shilingi 17,500 na kujisajili mwanzo ni shilingi 1,000. Tumia paybill ambayo ni 4185037, akaunti weka PCMF Retreat. Meza ya wanarika nayo inafahamisha wanarika hafla yao ya kukwea mlima, annual hiking, itafanyika Jumamosi inayokuja ya tarehe 25 katika mlima wa Kipipiri, kaunti ya Nyandarua. Kila mwanarika anatakiwa kulipa shilingi 2,000 kwa paybill 4185037, akaunti weka jina ikifuatwa na neno hike. Wanarika wanaraiwa kuhudhuria hafla hii. Meza ya wanaevangelisti inaendelea kutukumbusha ibada ya adhuhuri hufanyika hapa kanisani kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 7 kasorobo hadi saa 8 kasorobo sawia. Ushirika wao wa maombi hufanyika kila Jumatatu saa 12 jioni hapa kanisani, na sote tunaalikwa. Jumapili ijayo ya tarehe 26, ibada ya Kiingereza na ile ya Kiswahili, wanandoa ndio watakaoongoza. Wanarika watakuwa na Elda Kinyanjui Waweru, nao wageni watapokezwa makaribisho na Elda Beatrice Maina. Iwapo una swali au jambo lolote, wasiliana na mashemanzi wetu ambao watakufaidi. Shukrani ziwafikie washirika wenza wa lugha ya ishara. Mie ni Jemimah Kiari, mhariri wa video ni Edwin Bao, naye msajili ni Elda Henry Muchiri, na kutakia wiki njema.